Huko tunaelekea katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo visa vya ubakaji vimeenea sana katika sehemu hiyo kiasi cha baadhi ya watu kupanga maandamano ya kuitaka serikali kuingilia kati na kuwanasa wahusika. Tupate mengi kutoka kwa mwandishi wetu Collins Shitiabai.
Asante sana Babu, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa mjini Kapenguria katika makao makuu ya kaunti ya Pokot Magharibi. Ni kweli kabisa kama ulivyosema, visa vya ubakaji na dhuluma kwa mtoto msichana vimekithiri katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hivyo basi ukiona hapa ni wale wa kutetea haki za mtoto msichana wamefika hapa ili katika makao makuu ya polisi ya kaunti ya Pokot Magharibi ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanatekeleza dhuluma hizo wanachukuliwa sheria, hatua za kisheria ili kudhibiti visa hivi. Kisa cha hivi majuzi ni mwanafunzi mmoja aliweza kubakwa licha ya wale kuripoti katika kituo cha polisi cha Kapenguria. Wanasema kwamba hadi kufikia sasa hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa kuhusiana na mshukiwa mkuu wa ubakaji huo. Nitaweza kuongea na baadhi ya wale ambao wanatetea haki za mtoto msichana katika kaunti ya Pokot Magharibi. Labda Babu, nikuelezee tu haki ya mtoto msichana katika kipindi kirefu katika kaunti ya Pokot Magharibi haijatiliwa maanani kwa sababu kaunti ya Pokot Magharibi ni miongoni mwa kaunti ambayo imeweza kulaumiwa kwa ndoa za mapema, ukeketaji kwa mtoto msichana. Hivyo basi utaona watu wengi wamefika hapa ili kutetea haki za mtoto msichana. Mmoja wao atatuelezea ni kwa nini wamekongomana hapa, ni kwa nini wameandaa maandamano haya ili kuhakikisha wale ambao wanatekeleza dhuluma kwa mtoto msichana wanaletwa katika mkono wa sheria. Jina?
Kwa majina naitwa Philomena from Pokot Girls Foundation. Kwa leo sisi tumejumuika ili tutafute haki kwa msichana ambaye tulipata ripoti alibakwa na wafanyikazi wa mheshimiwa wa Women Representative, na kwa sababu hiyo maneno imefanyika kuanzia Januari, sisi tunataka kuja kuambia OCPD ya kwamba hatutaki kujua hiyo kesi, hiyo maneno ilifanyika kwa ofisi ya mheshimiwa ama ni ofisi ya mwananchi kamili. Na pia tunataka kujua kwa nini mheshimiwa Lilian Tomitom wakati aliambiwa na huyu msichana ati nimebakwa, kwa nini hakupeleka huyu msichana shule hospitali apate matibabu akampeleka shuleni? Na mara ya pili, kwa nini hajafuta
Hebu tuambie umechukua hatua gani ili kuhakikisha wale ambao wanatekeleza dhuluma hizo wanachukuliwa hatua za kisheria?
Tumeenda kuchukua msichana, tumeandikisha kesi kwa polisi, lakini tunapata fununu fununu kwa sababu ni ofisi kuu, maneno hapa na pale yanaweza tendeka. Nataka kuambia watu sisi tunatazama maneno tuone haki imetendeka. Hatutaki kusikia maneno ya bribery, tunataka justice kwa huyu msichana na tunataka hali yake atibiwe. Sisi tunataka haki itendeke kwa huyu msichana kwa sababu ni aibu kubwa sana mheshimiwa asipotafuta haki, nende anatuwakilisha kama wanawake na sisi wasichana. Kama mwanamke mwenzetu hawezi tuwakilisha, nani anatuwakilisha sisi wasichana na wanawake? Sasa tunabakwa kwenye ofisi.
Visa kama hivi vimeripotiwa ngapi katika kaunti ya Pokot Magharibi kuanzia mwaka huu kuanza?
Tumepata kadhaa, lakini hakuna ile ya ofisi kuu imetendeka. Kama hii ni ya kwanza imefunja record, tunaweza sema Guinness Book of Records, msichana amedefiliwa kwa ofisi ya mheshimiwa wa wanawake.
Ebu mheshimiwa, wewe ni mwakilishi wa vijana na pia wa wasichana katika bunge la kaunti ya Pokot Magharibi. Utuambie, je, ungelipenda serikali itumie mbinu gani ili kuhakikisha visa kama hivi havitokei siku za usoni?
Asante sana. Kwa majina naitwa Jacqueline Ripo, nasimamia upande wa vijana. Kuna mambo mengi sana yametendeka hapa West Pokot County kwa mambo ya ubakaji. Tungeomba serikali ipate kuappoint wa mama wawe viongozi kwa vijiji, ndio wapate kuripoti mambo kama haya mpaka locational level, mpaka ward level, mpaka district level. Tunataka hayo mambo yawe haraka sana, ndio msichana asaidiwe, apelekwe hospitali ndio apate kupimwa within 72 hours, kwa sababu watu wengi hunyamazia mambo kama haya na kutishia msichana. Watoto wasichana wanatishiwa sana, wanaambiwa usiseme, na ukisema tutakumaliza. So tungeomba kama serikali watupatie rescue center yenye tutaripoti mambo kama haya, waallocate pesa ya rescue center, a big one yenye itasaidia.
Babu, ni swala ambalo niko nafuatilia kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Kumbuka kwamba kukithiri kwa visa hivi huende kawavunja moyo watoto wasichana kuendelea na masomo yao, huku ikizingatiwa kuwa kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya kaunti ambapo watoto wasichana hawajapatiwa kipaumbele zaidi. Kutoka mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Babu.
Naam, Collins Shitiabai kutoka Pokot Magharibi, akizungumzia kuhusu suala hilo la kubakwa kwa msichana mmoja katika ofisi ya mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo.